Hello.
Hello.
Unajua nimenotice a lot of men, they are not, they cannot know if their women is capable of cheating them.
Uh-huh. Okay.
Yaani wanaume wengi hawezi tell kaa dem yao anaweza wacheat, kaa wanaweza gongewa.
Eh.
Eh?
Very true. Mimi na agree. Facts.
Una agree hivyo? Kuna
Kama ni mwanaume kuwaza
mwanaume hawezi ona dem yake ajue huyu dem anataka ama hata dem maybe ana ndo ako talking stage, hawezi jua kaa huyu dem atagongwa yani.
akimcheat.
A lot of men, they don't know
Kama wanachezwa
kama wanachezwa ama kama dem yao ama wako about kuchezwa ama dem yao anaweza wacheza wakipata chance.
ama wako about kuchezwa.
Una get?
I na agree. Wanaume kama ni wanaume. Wanawake ni different, lakini kama ni mwanaume ni ukweli.
Mwanaume, unajua mwanaume unafaa kuwa ukijua. So hapa niko nataka tu niwasaidie tu kujua.
Tufafanue, tusaidie mkuu man.
Yaani ukiona tu hivi dem yako unajua hapa naweza gongewa ama hapa hivi niko safe.
Okay. Ama na
Unaona? Kitu ya kwanza, acha tuanzie hapo.
twende twende nao.
Ukiona dem yako anapenda kuongelea sex.
Facts, facts. Hiyo nayo ni ukweli.
Ukiona dem yako yeye ndo masaa, yani every time yeye ana initiate stories za sex.
Hiyo nayo ni ukweli.
Ai bro, hapo kugongewa expect. Ama already una eh?
Kuongea na kupenda, si ndio? Kuongea na kupenda pia.
Anapenda tu sex. Yani like anaongea tu kuhusu sex. Yani unajua juu women nature yao hawapendi kudiscuss mambo za sex.
Mm, true, true.
Like hata ni ngumu sana usikie dem anakuambia nakudai because it's not in them.
Eh, hiyo nayo ni kweli.
So ukisikia dem anasema anapenda kuongea stories za mechi, first thing huyo dem anaweza gongewa anytime.
Jua anytime kile unasema ni kweli because kama wanaitaka kila saa na hauko kila saa.
Unaweza gongwa. Exactly. Unaona? Sasa kumaanisha upatikani na yeye anaidai, una get?
Eh, upatikani na anaidai.
So hata dem ni ngumu, by the dem iko hata saizi wewe si umekuwa na madem.
Mm. Eh,
Wewe sasa uko na dem kwa hao.
uh-huh.
Dem si ni ngumu sana dem akwambie tuanze mechi.
Eh, wewe ndio the initiator.
Wewe si unakuwa ukianza mechi. Wewe ndio unakuwa initiator. So imagine dem every time unapiga story yeye ndo ana bring stories za sex. Sisemi wakose kuleta, lakini ukiona every time, kila time yani yeah, yani unaleta stories za sex.
Lakini kila saa kukuliko.
Ah, wewe bro.
Hiyo nayo ni kweli because nimekuwa na dem nimeuliza na kwani ni madem ni juu always nimenotice ukiongea kuhusu sex wanaboeka, unasikia anaboeka.
Exactly. Hivyo hivyo juu dem
Na nika notice men are sexual beings. From any two male, jogoo, mbwa, wanaume tu binadamu, mbuzi, sisi ndio initiators of sex.
mbuzi. Sisi ndio initiator of sex. Sasa ukisikia dem yako ati anapenda tu kuongea kuhusu sex.
Eh.
Ati every time, hey, ogopa.
Ogopa! Na hiyo nayo ni ukweli.
Kitu ya pili, ukiona dem yako ana flirt na wanaume wengine,
Yeah. Ah. Ah.
wewe jua hapo unaweza gongewa anytime.
Kuna hii nini wanasemanga kila mtu ni babe.
Exactly. Ati ni best yangu, huyu ni bro, hapo juu unaweza go. Ukiona dem yako ana flirt, unajua kuflirt si lazima ati ikue ati communication tunaongea na nini.
Eh, eh.
Kuflirt madem wanajua kuflirt. Madem hata kuongea ni ngumu, so kuflirt kwao ni na actions, unaona?
Ataonyeshana na actions pia.
So unapata dem yako akona physical touches.
Eh, eh.
Hey, Swalin, aki, hey, yes. Huyo dem watu juu unaweza gongewa. Hiyo ni kuflirt.
Hiyo ni signs of kutu kwa dem.
Ama unapata tu dem yako exactly. Ama unapata dem yako haongeangi sana.
Aha.
No time uko na mori wako hapo. Aya, anabonga.
Ah, ako active.
Ako active. Ako active.
Hiyo nayo ni kweli.
Hey, hapo unajua he unaweza gongewa.
Hiyo nayo ni kweli.
Ama unapata
Hii ni ile tu flirting ni kama nitaonyesha, nitasema ni trailer ya behind the scenes.
exactly. Yeah, behind the scene. Sasa ukiona dem yako hakuna physical intact na wanaume tu wengine.
Damn. Alafu anakuja anakuambia, ah, usijali, huyo ni best tu.
Ati huyo ni best tu. Ai. Ati babe, kafu unajua wanaume tunakuwa na habit ya kudetect.
Eh.
Alafu ukiweza kumapproach, kumconfront kuhusu hiyo story, anakuambia uko insecure.
Aha.
Hiyo si insecurity bro.
Eh. Eh.
Hiyo ni instincts.
Ni kuguard, kila mtu lazima safeguard place yake, mali yake.
Hizo ni instincts zinakushow huyo dem anaweza gongewa.
Mhm.
Ukai feel ati unaambia dem kitu akwambie uko insecure.
Ehe.
Ogopa!
Oho. Ama atiacha ku overthink.
Atacha ku overthink. Sasa huyo dem unagongewa msee. Huyo dem unagongewa, utagongewa ama uko about kugongewa.
Kuna mtu ako point 2 na ako like god damn it. Zote tu anaweka tick.
Already anairate tu.
Ah, nauma but okay.
Kitu ya tatu, ukiona dem yako ako always anajipost kwa social media. Eh, najua ina affect wengi.
Wow.
Ukiona dem yako kila time anapost tu picha, alafu anajidanganya tu ni ati self love.
Hiyo umeguza wengi.
Hakuna self love iko hapo. Huyo msee anatafuta validation kwa watu.
Haya, now this is another thing about posting. Na nimeona madem sana sana madem wanapelekangwa sherehe, wanapelekangwa outings.
Yeah.
Akipost hata wai post mwenye anamsponsor.
Exactly. Unaona? Ah, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Kai! Na wewe uko hapo tu kama simpa na like looking great, nice filters.
Uko hapo una
Wow.
ukiona dem yako every time anajipost, hakuna self love iko hapo msee. Sisemi akose kujipost.
But
But huyu dem yako anajipost tu kila time, alafu anajipost na zile nguo fulani. Siwezi sema ni mimi siwezi sema ni morals.
nguo tu kali kwa wanaume ni kali.
Mimi si yuko ati siwezi define morals, lakini tu anavaa tu nguo iko indecent. Hata unajua tu nguo indecent yani. Una get? Ukiona tu every time anajitafuta kitu kaa hiyo, mzee, huyo dem anatafuta validation kwa watu wengine.
Nguo sexy. By the way, kuna msee mi namuona tu ni msee mkali tu kwa industry ya social media tu, na ni msee kwa hiyo I think utapata idea. Kwa hiyo group yote ako na group of friends na ni yeye pekee ana dem. So anaulizangwa qualifications zako za dem, anasema mi nataka tu dem hajapitisha 1000 followers.
Aja, exact.
Na unashindwa ai, watu wanamuuliza ai, we kwani sa ai, kwani una kumaanisha una date kudate already ni celeb.
So already wewe ni celeb. Eh,
Unashindwa unadai kudate basi mtu mzee ama nini?
hajulikani ama You know,
Nasema zi I know. Yeye anasema anajua.
huwa anajua facts. Anajua facts. Jumadem every time akijipost ana expect, hey you look cute, hey you look cute on that dress.
So
Hiyo ni validation anatafuta.
true.
Eh?
Na si oh, by the way, there's a difference about business post and na kujipost for validation.
Eh, kuna business kata kuna watu who post. Eh, kuna watu who post. Lakini kuna watu who post for validation.
But then why do people post? But then hiyo ndio a good question. Juu mi najua watu wako active social media na ni kazi.
Eh, hiyo ni kazi, huo ni brand, huo anajibrand. Lakini huyu dem yako anajipost tu kila time hapo Instagram.
Kai, kai, kai. Lamba lamba. Damn.
Huo ni validation anatafuta.
But then, honestly, for real, ni kufloss.
Huo ni bwana. We,
Kuna once in a while na kuna always.
kuna ile once a while, lakini huyu dem every 2 days hawezi pita kama hajajipost.
Yo.
Huyu dem anatafuta validation from other men.
Yeah.
Eh? Wewe ndio hata ukizapata tu dem
Ama ule pia anapost anasema ai ati 28 1000 likes ati hiyo bado ana delete post tena.
ana delete anapost tena. Huyu ni validation anatafuta. Huyu ni validation anatafuta.
Ah, hiyo nao ni ukweli. Hapo nao ehe.
Kitu ingine. Sasa tuko point number 4.
Okay.
Ukiona dem yako ako na tattoo, siwezi judge. Si ati na judge, najua nasema tu.
Ah, tatu kweli.
Okay, kuna tattoo, mimi nasema
Hujawaingililia.
sisemi kosa kuchora. Kuna tattoo ziko na meaning.
Eh. Every tattoo has to have a meaning.
No, kuna wengine tu huchora tu.
Na wajui.
Urembo tu. Hata wanaume kuna tu huchora tu for urembo.
People should research, okay.
So me the funny thing about mi nasema kuhusu tattoo ni ati kuna huwezi niambia kuna watu huchora tattoo, unaweza chora tattoo hapa.
Mm.
No, dem yako amechora tattoo kwa boobs, kwa huku upper thighs.
Ah.
Unajua Swalin uko na watch.
Ukisema tu hivyo picha zinatokea ambao victims, okay?
Unajua Swalin uko na watch every time utakuwa ukifanyanga aje? Si ndio imejificha kwa nguo? Utakuwa ukifanya aje?
Unachomoa uone.
Ionekane. So mi najua every time kama umechora tattoo hapa, utaishi kufanya aje?
Eh, uchomoe watu waone.
Ionekane. Like yes, uchorongi tattoo ndio ionekane, lakini lazima tu utakuwa na kaya kitu ya kukwambia je, hiyo tattoo lazima ionekane.
Eh, kweli. Eh, eh. Mm. Hata ukinunua nguo uko like hii iko fiti eh.
Eh, like unaona? Unaona? Lazima. So kama umechora tattoo hapo kwa boobs, lazima utavaa nguo yenye tutaiona.
Ah.
Unaona?
Kai, kai, kai. Unajua ukiongea tu hivi like kuna watu ambao najua na sasa ukisema hivyo sana hadi naanza kujiuliza, do they do this purposefully?
Ukichora tattoo hapa.
Aha.
Ukiona wanaume wanachoranga tattoo hapa, si lazima akuwe na expose, anavaa kivest ndio ionekane.
Wanavaanga shati tu. Aya kweli. Ama shati ana button kuanzia huku chini.
So hauwezi ni show ati umechora tattoo kwa boob alafu ukose kutuonesha, lazima tutaona.
Yeah. Now this is another thing about tattoos. People should research about tattoos zenye wanaeka because tattoos have meanings.
Wanaweka.
So watu wanaekanga without researching maana ya tattoo. Example ni kama skull. Eh, sana sana skull.
Eh, skull nini?
So some of these things unafanyanga una join cult haujui about. So kuna mjamaa walai si ati nini, si ndio show.
Ah, ah, na wewe unaza vitu za ushago.
So
Unaza
Kuna group wanakuwa na nitasema signatories ama ukitaka kujua umse ni wa hii rende, kuna venye wanajitatu. So wewe umejieka skull.
So kuna gang, lakini si cult, usiseme cult, cult inakaa deep, man.
Eh, kuna gang. Oh. Hata cult, oh, rende tu, hata cult ni rende.
Nyinyi wera tu huu ati wewe hiyo kucha yako usikate off uache hapo. Huyu mtu atakuingiza kwa mashetani bwana, unaingiza je kwa mashetani?
So mzee ameenda jela innocently. So jela kuna groups pia huko kuna groups juu.
Eh, kuna gang.
Eh, kuna gang. Ako like, ah, wewe umeweka skull. Kwa hivyo wewe ni Crips, eh, ama wewe ni wetu, kitu kama hiyo.
Wewe ni wetu. Ama wewe ni hiyo rival.
Na we ni rival. So na we innocently wewe uliweka tu kujibamba.
Kujibamba tu.
Utakufa.
So people should do research. Hey, sema nini?
Eh, please.
Should do research.
Honestly, juu hata mimi siku moja nitaweka, but eh.
Utaweka tattoo. Tattoo tena kwa shetani, bro. Lakini sisemi, lakini so mimi nasema ukiweka tattoo. So dem yako kama ameweka tattoo. Huyo dem kwanza ako exposed sana.
Ama tuseme ina depend ni wapi.
Eh, kabisa hebu kosa kuweka tattoo. Eka tattoo iko na meaning.
Eh. Eh.
Bwana, meaning yako umeweka kwa boobs juu ya?
Kwanza uliandikwa aje?
Eh, uliandikwa aje?
Kuna nasema ngazi mimi nilijishikia.
Uliandika ulijishikia nini? Ulijishikia nini?
Oh, tattoo artist wanaenjoy.
Umeweka huku hivi. Ah ah, huyo dem yako man, chunga sana. Chunga sana. Alafu dem yako kako na tuko point number 5 sasa. Kama dem yako ako na male friends. Ako na male friends.
Friends slash besties.
Wewe tu jua, wewe jua hapo sasa hiyo ni red flag.
Eh, hapo na agree. Hapo na agree more than tattoo.
Ati afu ado yo kwanza wajitetanga. Those babes unajua madem ni manyoks. We.
Now this is the thing. Everyone should have friends because like huwezi survive solo. Now this is the thing.
Wewe survive solo.
Hata mimi nakuwa na condition. Like manzi yangu akiwa na girlfriends, wako na girlfriends group na feelingi na ako so much close to them. Au madem ndo atakuwa au madem ndo atakuwa na determine kwako kutakuwa aje.
Hiyo ni red flag. Watakuwa, yeah, hiyo relationship yako itakuwa aje?
Because au ndio anaenda kuwapena pia.
Atakuwa influenced. Exactly.
Also kama ako na male bestie, unajua huyu alikuja mbele yako, huu ni ride or die.
Kama alikuja mbele yangu mimi najitoa. Kama alikuja mbele yangu acha mimi nijitoe.
Shida iko tu.
Sasa alikuja mbele yangu acha ingie.
Mi ndio nafaa kuwa bestie. Na ndio maana enyewe pesa ni nzuri. Mi na believe in therapy.
Mhm.
Twende tuambie therapist mashida zetu.
Eh?
Huyo akisema sasa huyo ame breach. So ame breach huyo tunaweza msue. Haitoki hapo, haifai kutoka kwa hiyo ofisi ya therapist. But if we our channel of opening up is through friends.
Friends.
Just do advice.
Okay. Kuna friends legit.
Tutakuwa napatiwa press.
Kuna friends legit. Lakini mimi si expect dem kuwa na ati boy unaweza open up, ati wewe ni dem uko kwa relationship unaenda ku open up kwa mwanaume mwingine.
Now this is how they argue it. Sielewi mwanaume wangu, kwa hivyo mwanaume mwingine atanisaidia kuelewa wangu.
Kama uelewi wako toka. Si umuelewi?
Si anataka kurahisisha eh.
Ah ah, si umuelewi? Toka.
Wow.
Mimi swali ni huwezi niambia dem yako anakusumbua unaenda kuambia dem mwingine.
Ati ndio anieleze.
Hakuna we bwana.
Basi hata wanaume tuna fall victim basi.
Wewe dem yako akikusumbua unafaa kuja uniambie.
Mwanaume mwenzangu.
Eh. Juu mimi na think na shida zako.
Sasa wewe hujui madem. Lakini wewe hujui kwa dem before.
Sa dem yako si anakusumbua.
Eh.
Mimi sitaki sikusaidii design ya ati venye dem kwa benefit ya dem.
Oh,
Nakusaidia venye utahandle hizo shida.
wewe. Eh.
Si unaona?
Uh-huh.
So huwezi ati bwana kama dem yako sana anakusumbua mechi unaambia dem mwingine.
Eh, atakupatia hiyo mechi yenye upatie.
Eh. Si unaona wewe atakupatia exactly. So kama huwezi niambia ati dem yako ako na male bestie, ako na male friends, au haiwezi pelekana mahali.
Ah, uwaga ngumu.
But hata we mademu unagonga nao, mabeshte wako, wakiweza kupea mechi utakataa.
Lakini sa no man is an island. Okay. Uh-huh. Zi.
Exactly. So unaona hakunanga cha male bestie. Ladies understand that.
Na wako na machali.
Hakunanga cha ati this my male friend, hakuna.
Lakini sasa mtu aishi tu na aishi na friend yako tu, best friend wako tu akuwe mwenye una date.
Eh. Bwana mimi ndo tunakaa naye kwa nyumba. Ni nini?
Eh, mimi ndio honestly mimi ndio nafaa kuwa your number one friend.
Mimi ndo nafaa kujua shida zako zinakusumbua.
By the come to think of it, hata mimi nimeona mimi mingine. Shosho yako ana BFF, wewe hizo ujinga, hizo ujinga.
Wewe umetoa wapi? Ujinga umetoa wapi?
By the aki kuna vitu zi, by the zi.
Ukako akona madem bestie. Na shosho yako akona wanaume bestie. Eh?
Kai na wanapambana na shida zao.
Una na hiyo ujinga unatoa wapi wewe?
Alafu no, also another thing, shosho walikuwa wanajua how to solve their internal family things.
They hawaendangi shosho ule wife haendangi ku open up siri zake nje.
Nje. Haendai kwa nje. Siri za hata vitu za relationship hazifai kuwa zikikuwa exposed.
Damn.
Hazifai kuwa vitu za relationship.
Ama generations tunaendelea tukiwa weak.
Hakuna cha that exactly. Si kuwa weak, ni ile design.
Damn.
Mimi naonanga nika ukienda kutoa siri zangu, sasa kama sasa swali nikupe siri kunihusu, wewe ndio ambie msee mwingine.
Eh, eh. Eh.
Una expect ni feel aje? Ama we siri yako nikienda niambie msee mwingine utasikia aje?
Eh, ukijua
Wewe siwezi kutrust.
sitasikia kukuambia tena. Eh, eh.
Exactly. So unaona? So wewe na feel kama huwezi trust mtu wako.
Lakini sa okay, mi hiyo nimeelewa. So usikuwe na maarif ukidate.
Kukuwa na maarifu tofauti na kuambia ina sako ndo tofauti.
Oh, oh, oh.
Kukuwa na bwana, niko na mabest, kukuwa na best friend sasa hiyo ndo mbaya.
Best friends, best friends. Oh, okay. Eh, ikiweka hivyo ni sawa.
Lakini pia ama male friends mimi ndo nimekataa kwa madem. Utagongewa, hakuna cha male friend.
Na pia yeye basi asitiki ukuwe na ma girlfriends.
Nini? Obvious, mimi ndo we bwana. Hakunanga ati opposite gender friend, hakunanga. Wewe tu uliza best yako. Kama akiweza patiwa na best yake kata kata.
No, no, this is an okay, I agree. This is another also point kwa watu wenye wanakuanga best friends. Na kila mtu arade hii, especially kwa wajenzi. Kama nyinyi ni best friends na mko opposite sex, kuna moja ako invested emotionally, either kudate ama ku intimacy.
Exactly. Ati sisi tumekoma best friend for 6 years. Mmoja wenyu ako simple, hawezi sema, hawezi open up ukweli.
Eh, acha ni mimi ni victim, damn.
Kuna mtu umekufia.
Sa wow, like na mi najuanga nikiwa hiyo position naona huyu dem ananiopena pia na najua ananiopena pia vitu za chali yake.
Mmoja wenyu ni simp.
So naanza kukulenga juu mimi nakudai na ai, so naonanga tu we
Na unanipea story za ex wako. Sasa unaona basi sasa exactly so ume bring it home.
friends,
So ume bring it home. Dem yako ako na male bestie.
na friends on you, eh,
Eh? Male bestie anamdai. Anakuja anasema shida zako.
na mi namdai.
Nini? Sasa eh. Sasa si unaona hiyo ni chance umempatia. Anampe your weakness, your
Siku moja atakuja akiwa akilia, nimwambie come and cry. Yeah.
hakuna cha male bestie.
Eh, lakini friend zone ni kitu wow, friend zone ni kitu toxic sana.
Wewe uliza tu best yako tu. Si kitu toxic. Mimi naonanga friends zone si kitu toxic. Juu friends ni kitu kuna ile friends ina una benefit. Kuna ile friends ina value kuliko.
Sasa tukisema friend zone ni hii, mtu anakudai lakini amekufriend zone.
Sasa hiyo ni wewe ni nyati, hakuna kitu kaa hiyo. Kwanza kwa mwanaume mimi si watu umefriendzoniwa najua ni simp.
Na dem. Eh, hiyo nayo ni ukweli.
Wewe ni simp.
Hiyo nayo ni ukweli.
Wewe mwambie ukweli akukatae u move on.
Eh, kweli. Eh, hapo mimi nimefall victim. Damn.
Ati dem amekufriendzone. Ai. Bwana jitoe hapo. Jipe heshima, tembea.
Kuna dem nimefungulia roho. Akaniambia aje? Sikutaka kumwambia vitu mingi, nikamwambia mi niko na feelings na nakudai. So nilikuwa nashindwa, sasa nilikuwa nataka kwanza nipate response. According to response, sasa nitamwambia, what do you think tunaweza anza relationship? Akaniambia I'm happy but I'm also not happy. So I'm happy because you're attractive. Ehe, nikaona na win. I'm also not happy because I'm dealing with some things personally.
Yeah. Uh-huh.
Personally, I'm dealing with some things. Unajuanga ile vako ya it's not me, it's not you, it's me.
Yeah, it's not you, it's me. Wewe dem tu anakuacha polite. Wewe dem tu anakuacha.
Angalau yeye alikuwa polite.
Huyo anakuacha tu polite. Huyo ni kama anakuambia wewe you are not of my league. Wewe ni attractive but hauna do.
Eh, lakini qualifications zako bado.
Wewe ni attractive but bado.
We ni mrembo but
Sura uko nayo lakini unajua bado hujafika hiyo level tunataka, una get.
hauna qualification bado.
Kitu ya pili.
Kai tafute pesa.
Tuko namba 6.
Ehe.
Ukiona dem yako accept correction.
Okay. Ehe.
Hmm?
Okay.
Ama anakudisrespect.
Disrespect, I agree more. Because men really rarely accept, ever accept.
So ukiona unaambia dem yako kitu, acha kufanya hivi.
Na ako so defensive.
Ako so defensive.
Ushani judge, ushani judge.
Ako so defensive decide like hata anaweza kuwa defensive hadi anakudisrespect.
Naanza kujam jam.
So wewe tu acha kwa nikwambie madem wanakuanga Nature wise wametengenezwa hawezi rule.
Eh, true, I agree.
They must be ruled.
Eh,
So ukiona kaa wewe ndo the head of the family, ama kwa hiyo relationship yako, ukiona unamwambia kitu ana disagree every time.
uh-huh. Mm.
Sisemi okay, kila mtu ako na opinion yake.
Eh, unaweza kuwa wrong.
Ukiona tu every time anataka tu nikaa tu mnataka mabishano nini nini.
Eh, kweli. Aha.
Kuna mtu anamwambia kitu anasikia.
Hii ni point nzito. Like if you are not a lion enough, una
Kuna mtu ni lion. Kuna mtu anaguruma anasikika.
because you can never be right all the time.
Huwezi kuwa right all the time. Lakini every time unasema tu kitu anakataa, ana nini?
Lakini kama Kenya kwanza umeipata ile point dem anakwambia sa we feel kenye utafeel.
Yeah, exactly. Ati sasa wewe sasa nako every time like una bring tu story anataka tu kuwa tu defensive tu, ako na reaction tu.
We sikia tu vile unasikia. We sikia vile kuna kitu I think nimeiambiwa.
Ati shauri yako sasa.
Hii ni shauri yako. Sasa nikusaidie aje?
Sasa tusaidiane aje?
Me, first of all, I think one thing siwezi hata day one, hata ukuwe wife wangu, disrespect, like, hey, I can never stay place kuna disrespect. And I think what
Disrespect to come in bros.
now this also another thing, because men should be the heads of the family. So I think by the time unachagua mtu utakaa naye for life, na umedate naye for a minute, please ona kama si ati unaweza mcontrol, ona kama we ndio more muscular kwa hiyo familia than
Hata study kama yuko masculine that enough ama you're not that of a ruler unaweza mrule, sidhani kama mtafika point ya marriage. Dem mwenyewe anaanza hata kuunderrate tu. At every time yani anakuambia kitu mtafanya.
Na feel kama men now this is the thing, na feel kama especially kiakili unafaa kuwa umesurpass demu wako.
Exactly.
Na now ile point yenye tulikuwa naambiwa mademu wenyu wako primary, now it all makes sense because endea dem
Financially, mentally, kugrow,
mental. Now this is also another thing, things do happen na sometimes when ulikwanga juu, especially financially, everything, something has happened, maybe unasapotiwa na ume lose job, kitu kama hiyo, unasapotiwa na demu wako.
ume lose job nini.
Inafaa kuwa first of all anafaa kusupport ni temporarily as you look for as
Hata hiyo inataka tu kusupport ego.
now na feel because I've seen women wenye wamekuja anaomoka hata zaidi ya mwanaume, but wanawake wengi hawawezangi kuwithstand. Watakaa mwaka mmoja nini, lakini eventually huwa wanaenda ku lose respect. But wenye wameweza kushikilia, like na support tu mwanaume wangu, kuna saa hadi dem anaomoka kabisa, lakini ile tu ananyenyekea na ana acknowledge ni sawa niko na do, lakini na anakujia advice kwako, anakujia knowledge hapa nahitaji usaidizi,
Huo ndo mwanaume. But kuna kwa na mademu werevu na kuna mademu wajinga pia.
which is very rare,
Kuna mademu werevu na kuna mademu wajinga.
which is very rare, like kupata dem kama huyo.
It is not rare. Mimi nasema hivi, hata I actually unajua unaweza kuwa uko kwa job. Maybe sema uko kwa job sahi. Dem kwa job place ingine amepata promotion.
Yeah.
So income yake imekuwa most kuliko yako. Watu hawaja lose job.
Eh, eh.
Hata si ati anakusupport.
Eh, by the kama
Lakini unapata sasa kama una 100K, huko amepata promotion na 200.
ananitusa true.
Si ati anakusupport, wewe tu uko sawa.
Eh,
So kitu wanafanyanga, unapata dem anaanza kuunderrate.
eh, eh,
Unaona? Na hiyo ni nature yao. Siwezi sema ati anakubetray. Hiyo ni nature ya dem.
eh,
Dem lazima aone kitu iko haya.
eh, true. Juu sasa kuna saa nimeona instances ati mama kuna watoto ana spend na watoto, alafu anawambia msiambie baba yenu, hatutaki baba yenu ajue.
Unaona?
Na feel kama hiyo ni betrayal kwa sababu hapo ni honestly mi ni madharau because baba yenu akijua either atakasirika, ama pia ni side ya men pia kwa I think should men also accept?
Jioni. Mwanaume kwanza unafaa kujua. Mwanaume unafaa kujua aje. Unafaa kuonyesha tu dem from the word go. Do yako ni do yako, mimi siitambui.
Eh, true. Ah, hapo nao na agree.
Hiyo ndo sasa unaona ukishaua hiyo ego hivyo. Hata dem a million na uko ma 200K.
Oh. Eh, anafaa anajua rent, hizo vitu ziko sorted, hii ni yangu.
Ukishamuonesha hivyo bas, hivyo ni hivyo, hiyo story imeishia hapo. Like huyo dem hata iko na rate at any point given.
Like ushamuonesha we, hiyo pesa yako mingi bana, hii sitambui.
Eh, true, true, true.
Mimi ndo nalipa rent, mimi ndo nasomesha watoi, mimi ndo nafanya stuff zangu.
Eh, eh.
Hiyo do yake, unasikia kama wanasema tu wasichana, pesa ya wasichana ni wasichana, yako ni yako.
Wewe jibambe. Eh.
Hiyo point nakuanga na make sense kabisa. Lakini nasema tena akifika point wewe yako ikikumania,
Eh, true, true. By the way, pia akikushinda.
anafaa tu si ni kusupport lakini inakuanga tu kufunika ego ya mwanaume.
Eh, true. Lakini
Kaa kuna nilikuwa sikianga story, kuna boys fulani alikuwa kwa job, alikuwa job yeye na dem yake.
mhm. Okay.
Lakini si job different.
Eh,
So dem ako na earn actually less kuliko boy. So boy kupoteza job hata ni time ya corona.
okay.
So bado huyu dem job yake ilikuwa.
Ah.
So kitu dem alikuwa anafanya, alikuwa anachukua mshahara anapea boy ya manage.
Mhm.
Hiyo itoka kufunika ego.
Damn.
Hiyo ndio itoka kufunika ego.
Kai kama wako hapo. Damn. That's a good thing. But also one thing I can say, men have a really hard time ku accept wanawake wakiwa surpass.
Ini ndani, hata inakuanga tu au kuna feeling hivyo.
Mi na feeling kwa sababu dem, mi na prefer dem tuseme una earn through more than me. Usinunulie gift, mi unaniua as a man.
Hiyo ni pressure, hiyo ni pressure.
Unaniua as a man.
Hey.
Hata mi birthday gifts, mi heri tu unipigie simu niambie, lakini ukinispendia na sijazoea eh.
Sana na sijazoea inakuanga hivyo. Hiyo tu unasikianga tu hivyo.
Ama nispendie kitu hata mi naweza afford double.
Exactly. Eh bana, usinibaie hapa Range Rover.
Eh. Kai.
Sasa mimi
Sasa siku yako nitadu.
sasa mimi una expect nikupea nini?
Damn. Hata naweza kataa hiyo kitu by the way.
Utakuja kuongelea gifts.
Maybe farming.
Utakuja kuongelea gifts.
Maybe si zangu sawa lakini manzi. Eh, manzi zi.
Tutaongelea gifts baadaye.
Yeah.
So tuko wapi? Tuko number 7.
Okay.
Dem akaanza kupatia fake stories about her past. Every time ukimuuliza story yako kuhusu past yake, unasikia hii story imechange tena hii unajua obviously utamuuliza, huwezi muuliza once.
Okay.
Utamuuliza saa hizi, after 2 months tena unamuuliza, maybe tena mkikata, unasikia tu stories zinaenda tukichange, ina change, ina change, ina change. Unajua unaweza kuongewa man. Juu kuna kitu anaficha hapo yenye hataki ujue.
Yeye ni actor, ana act.
Yeye ni actor. Yaani kuna kitu anaficha hapo yenye hataki ujue. Hataki uone. Kwanza every time ukiuliza dem body count, usikie lama kwambia 4. Hakuna mdem zao zinapitanga 5.
Jupiter eh.
Kwambia leo 4. Kesho yake kwambia 5. Kesho ingine akwambia 3. Ai bro.
Ati kwani hiyo unahesabu? Acha hiyo iko serious.
Eti
Damn.
every day ati past ya dem ina change tu.
Damn.
Yaani unamuuliza tu story kuhusu past yake. Unasikia tu inashinda tu kishift, ina shift. Ana cover up. Hiyo kumaanisha kuna kitu alifanya vibaya hiyo time.
First of all, mtu tu huyo ni mtu tu hayuko loyal.
Yenye sasa ana hide. Exactly.
Kama anadanganya na mdomo atadanganya tu.
Ukiona bro unadanganyana kuhusu past yako bado huja move on.
Na by the way ni mtoto honestly.
Unaona? So kila dem
Maybe una date hapo ujangili.
ana hide hide past yake. Oh, I was this, I was doing this, ah, oh, oh. Ukiona dem point number 9, number 8.
Number 8. Eh.
Ukiona dem yako anapenda kuparty.
Leo ni party, kesho party.
It's a party night. Dem yako anashinda tu party every weekend.
Now this is another thing. Where you met your girlfriend is a very important foundation.
Exactly.
Kama mlipatana kwa sherehe, high chances itaisha kwa sherehe.
Watu hata hiyo sherehe ndio itaharibu hiyo boma.
Hiyo sherehe ndio itaharibu boma. Now this is another thing. Men know now, wanaume sijui tunakuwa na shida wapi. Wanaume wanajuanga mademu wa kupiga sherehe na mademu wa kuoa.
Yeah.
Lakini kuna mwanaume tu atachukua demu wa sherehe na atake kumwife.
Na amweke kwa nyumba. Kumuoa.
Juu, most of the time ni kwa sababu ni warembo, like wamebeba vitu, wamebeba hizo, lakini demu wa sherehe.
Wako sawa, wako sawa. Wako sawa kabisa.
Eh. Lakini niko na Arif, mi najua ni wa sherehe. Bwanake simjui vizuri juu saa yeye ndio alikuja kwa picture.
Yeah.
Na huyo dem ni wale like hajui kudanganya. Kuna saa utamuuliza nani, by the way, ndoa yako iko aje?
Akisikia ah, ukisikia tu ah, unajua tu ah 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 ah, hapa hakuna kitu tunaambiana.
Imagine. Na hawajamaliza like 2 years.
By the way, ukiona dem yako ni wa sherehe, ukiona dem yako ni wa sherehe, high chances utagongewa ama unagongewa.
Kai, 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 kai.
Juu dem yako ukienda kwa sherehe, obvious hapo kuna wanaume wako na high value kuliko.
Maybe ulimnunulia drink, maybe a certain amount.
Hata uendangi, unapata wewe hupendi sherehe sana.
Ama hata kama unapenda sherehe, dem yako hafai kupenda sherehe sana.
Kukuliko.
Hata dem yako hafai kupenda sherehe actually. Sisemi akose kwenda party, kuna zile party huenda, once na wewe ndio ujibambe bana.
Now this is what I would prefer. Dem alifanya sherehe ikaisha. Mi sijui kama huyo ako better.
Ah, sasa wewe ametumika bro.
Sasa hata yeye hana chance in life.
Sasa huyo hata in fact sasa huyo ndo worse. Dem alipiga sherehe. Sasa yeye amekuja akasettle.
Akamaliza. Eh.
Bro, huyo atasettle kwako juu hana option. Unajua huwezi niambia mimi ni bilionea ama niko na do yangu safi.
Juu namna zake za sherehe. Eh.
Niende kachukua dem yangu anapiga sherehe kitambo. We mwanaume value ya dem inaonekananga venye ameipoteza. Una estimate yani venye ume lose value wewe.
Eh. Eh.
Yeah? So umekuwa ukienda sherehe umelala na watu wangapi wewe? Umegongwa mara ngapi? Umegongwa na watu wangapi?
Na wewe umekuwa umekuwa
Sasa wewe unakuja mimi ndio nakuja sasa utulie kwangu.
Bethe kai lakini ai kuna part na agree, kuna part na disagree juu si fair juu mwanaume kama ni mwanaume alikuwa anapiga sherehe saa ametulia.
Ai, siwezi. Siwezi. Si fair nini?
Huyo ako sawa.
Nakuuliza.
Now this is another thing.
Sasa wewe huwezi compare mwanaume na dem kwanza, hiyo ndoa, hiyo ni different msee. Hauwezi compare dem.
Lakini society huwa ina makingi champion mwanaume.
Dem anazaliwanga na value. Wewe huwezi zaliwa na value, uko chini.
Wewe unatengeneza value.
Wewe unatengeneza value. So dem akizaliwa na value, hii masaa anapiga sherehe inaenda, wewe ndio unaenda.
Inaenda ikishuka.
Sasa unangoja nifike hapa ndio niku uongo.
Kuna siku nimetoka kazi. Niko hapo tu acha tu niseme ilikuwa team building. Then tunaenda home. So nikajipata tu kwa hiyo gari niko na madam, wote ni madam. Wote wanabonga tu kuhusu familia zao. Hata ni kama hata wakashindwa, mnajua niko hapa ama mnaongea tu. Wanafunguka roho. Mmoja anasema sai huyo mama mmoja akasema, sai hata mkiweza niita sherehe mimi nitaenda juu bwanangu hayuko, watoto wangu nishapeleka ushago. So anasemanga akaniangalia akaniambia, swali, kama wewe ni unataka kupiga sherehe ipige saa hii. Kwa sababu mwanaume wangu naona kuna vitu hakufanya akiwa kijana.
Ukioa na saizi ndo wanakimbizana nazo.
Sasa ndio anakimbizana nazo.
Sasa huyo dem kwanza, wewe madam, acha nikwambie.
Sasa na imagine ikiweza kuwa dem, ati mimi niko kwa nyumba nasema ati dem wangu nimemruhusu apige sherehe.
Exact. Sasa unaona? Saizi swali, acha nikwambie. Unaona wewe madam kitu anafanya ni ati anaangalia na angle different. Unaona? Sasa hizi mimi saa hizi huwezi expect niende sherehe kila time. Sina do. Dem ako 20s, yeye ako sherehe hata sasa anaweza amkia sherehe Monday.
Haki walai.
Juu yeye anabaiwa drinks.
Dem by the ni kweli. Juu dem ni kuitikia na kukataa.
Yeye tu nitakuja. Sikuji. Mimi ndo saa hizi siwezi utaita nani saa hii jamani?
Wewe una budget.
Mimi ndo niko na budget.
Imagine.
Shit. Si unaona?
Inafaa ukuwe na budget.
Mimi ndo ninafaa kuwa na budget, unaona? Sasa hizi sasa ile time nimefika 30s, nimekuoa ndo mimi napata do.
Sawa.
So acha nipige sherehe hiyo time. Bwana.
Hiyo.
Hiyo ndo time pesa imeingia bwana.
Haki hiyo si agree. Damn. Hiyo si fair.
Ati si ni bwana.
Si fair kwa madem.
Sisemi uende kupiga sherehe uende kwa mademu. Wewe piga tu sherehe yako safi. Piga sherehe yako safi. Lakini sasa hizi ngoja sasa ngoja mwanaume afai kupiga sherehe maisha yake yote. Hauna huwezi piga sherehe juu huna do.
Anafaa
Tena ukosa kupiga sherehe time uko na do.
ukiwa na do.
Ati juu umeoa.
Unafaa. Na sawa, hiyo ni sawa. Penye tu si agree ni penye dem anahitaji second chance in life.
I don't think so.
Lakini watu wanakuwa na different attractions.
Bwana acha nikwambie.
Juu kuna watu wana believe, by the way, kuna watu wana believe mtu already ashapitia maisha, maybe ashazaa, huyo sasa ni mature.
Watu kuna different perspective ya kuangalia vitu.
Yeah, by the way, watu wana different perspective.
But hiyo naona ni in a foolish way. Hiyo ni in a foolish way.
Mi nimejitunza, wewe una
Mi bwana, hiyo ni ujinga. Mi naona nikiwa mtu anafikiria hivyo.
na pia na get kenye unasema juu niseme ni kama business. Mi niko hapa nimeishi kusave, ni invest.
Wewe saizi swali niko sure kuna vitu kuna doa sherehe uko nayo, yani unaweza pata uko nayo, lakini hauwezi itumia kwa sherehe, una invest kwa project. Si unaona? So wewe saizi already unaumia, ndio invest kwa project.
Nijenge, nijijenge.
Eh? Instead sasa hizi akae tu kwa nyumba ndo mpatane, yeye anaenda sherehe.
Hata ajijenge. Tupige sherehe pamoja. Tukinini, tukimake.
So kumaanisha wewe saizi ukiamua kupiga sherehe, there's hakuna point kwa maisha yako swali utai make it. Hakuna time utaiendesha gari.
Utaipiga sherehe.
Alafu hakuna kitu cha second chance kwa life.
Hakunanga. Wewe unaweza amua kupea mtu second chance, lakini life nature yenyewe haiwezi kupea second chance.
Kai kai kai. Jua sherehe ataishi kupiga sherehe for life.
Nature yenyewe haiwezi kupea second chance kwa life. Haiwezi. Not unless no, watu wanapeangwa second chance at ile design ulikuwa na do. Watu basi nipe hata scenario umesikia. Msee alikuwa millionaire, akarudi akasota, tena akarudi akapata millions tena akakuwa millionaire.
Alafu akarudi kama milioni.
Ni very rare. Ati msee amefanya comebacks mara mbili. Ulikuwa millionaire ukasota tena ukarudi tena millionaire. Ai, wewe unajua ngapi?
Sijui niseme Katt Williams.
Very rare, ni very rare. Ni watu countable unaweza count.
Eh,
Hakunanga, so huwezi ambia tunapea dem second chance. Hawezi.
hiyo ni arguable. Ah, hapo tunafaa kuwa na dem mwenye ana nini?
Ai. Bado tutaita wasichana. Tunaweza kuita wasichana.
Eh. Na dem ako firm na answer zake, like na standards zake.
Na answer zake tujue, na standards zake tujue vile anasema.
Kwanza feminist mnaweza argue for. Kitambo nilikuwa feminist, lakini siku hizi si agree na kila kitu kenye wanasema.
Uliacha?
Juu hata wao niliona nilinotice hawajijui, like ni season.
Hakunanga cha feminism. Because stories za mimi msee kuniambia yeye ni feminist.
Nasikia tumfike pale.
Hata acha. Point number 9, dem yako kama ana dress vibaya. Nasema acha niseme tu vibaya, undecent. Time hauyuko na yeye, acha niseme hivyo. Acha ni clarify hivyo.
Okay.
Dem yako anatoka huku nje na ma crop tops, amevaa ma skirt zile fupi fupi zinafika huku hapa thighs.
Eh,
Huyo dem anatafuta attention na utagongewa bro.
this is another thing about dressing ama tu fashion na vitu tu zina trend.
Dressing.
Women wakiwa in their 20s wana dress to impress, maybe dem anataka kutoka soko.
Exactly my point.
What happens?
Utagongewa tu. Utagongewa. Juu dem anataka kutoka soko. So hata kama uko na yeye bado anavaa hivyo.
What happens?
So umesikia umesema vizuri, anavaa hivyo juu anataka kutoka soko. So wewe uko na yeye na bado anavaa hivyo.
Eh,
So kumaanisha ako soko.
people wear clothes to kupata confidence. Na what happens dem after mmeoana automatically sana anaanza kuget some of the things. Juu unaonanga dem alikuwa anavaa hivyo sexy.
Alikuwa anavaa fiti, si ndio? Eh, wewe angalia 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 kina ana change tu, anaanza tu kuvaa tu vibaya.
After mmeoana something changes. Like anaanza saa kwa mwanaume ni vibaya, so alikuwa anavaa vibaya, mkoana.
Anajiachilia.
Una notice dem wengi saa naona ni maturity. Mi nilikuwa naona kama ni
Kujiachilia.
kuboeka tu juu nilikuwa nashindwa ulikuwa unavaa hivi saa umeacha.
So umeacha.
So saa naanza kuiona ni maturity juu anaona like nimesettle na create insecurity kwa huyu mwanaume wangu.
Umesettle. Exact, unaona?
So kama dem anaendelea
Sasa umefika home kwa point. So ukiona dem yako anavaa tu hivyo tu bado tu kuimpress huko watu yani.
kai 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 kai.
Huyo dem bado tu ako soko, huyo dem atagongwa. Na ndio maana every time maybe wale maanti wako
Ama what are the intentions of nini kwa hiyo dressing yenye anavaa?
maybe uniambie occasion. But let's put it in terms of occasion.
Not okay,
What's the occasion? Lakini si ati unavaa ati regular, ati we ati umetoka duka umepiga hiyo skirt yako, ati umeenda church unapiga hiyo skirt yako.
tumeenda church.
Hiyo kuna kitu unatafuta na utuambii. Kuna kitu unatafuta. Ndio maana Muslims, nilikuwa naambiwa na beshte yangu Muslims, sijui kama ni ukweli.
Okay.
Muslims mnaweza niconfirmia. Muslims wakiolewa, before olewe, anavanga tu hiyo hijab, uso yote iko open, si ndio?
Eh, eh,
After ameolewa anavanga mpaka hapa. Like already mimi nimechukuliwa, sihitaji kuimpress anybody.
ashachukuliwa. Na hiyo kitu ya Islamu pia mi nashinda, hivyo pia mi si Muislamu. Juu mi nahitaji kuona mwili, mi nahitaji
Wewe huwezi before muone ndo amefungua uso. Si unaona hapo mna date. Ukishamuoa hapa, like nobody should see me apart from you.
Ching isimele. Now sasa now this is the thing. Na je, now this is the other behind, mi najuanga behind those hijabs Waislamu wanakuwa ameiva. Sasa shida ni kama mwanaume kuchagua like
Ay, pia huko si kuna kuhanya, si unahanya hanya tu ukijua unatafuta ila mzuri.
utajuaje? Haki ya Muislamu unajua utaiona ukioa.
Na kwambia. Wataka kusema kuna wasichana wagogo huko Islam.
Saizi wako, saizi. Kitambo hakukuwa. But Hiyo kitu inaonanga juu
Hiyo ni scam. Hiyo ni kaa tu unabahatisha tu. Ah, though wako pia study ka okay, Muslims wanakuanga so much on nini religion and hiyo culture.
Alafu unajua pia uzuri custom zao wanafuatanga sana.
Eh, wanafuatanga sana. But mi naonanga Muslims, they are right.
To some point they are right because
See, to some point they are right. Those Muslims who wanafuatanga hizo religion and on hiyo stuffs.
custom zao
Those Muslims, they are so right.
Like
Ndo hata nikienda kupeleka bride price najua hapa hakuna nigga imegonga.
wewe hajachapa by the way, hajakunywa, mademu wa Muslims hawakunywangi.
We mbona we ule dem unataka kusettle naye amegongwa huku nje free. Wewe unaenda kutoa half a million ndo bride price ama millions.
Na bado uko sure. By the way, Waislamu wako more sure wanaoa decent women than sisi watu wengine.
Huu dem ni vajo. Huu dem ni vajo. He has never been with another man.
Vajo.
I'm the first guy.
Hajakunywa.
Hajakunywa, hajajiexpose. Like hapo hata bride price ukiambiwa ni 2 million, it's worth it. Ukiambiwa hata 100 million, it's worth it.
By the way, hao ndio wanalipanga bride price worth it.
We mbona dem yangu huku umegongwa umegongwa na hata kwanza hata anagongwa natoa levi, watoto hajatoa shit.
Yaani gamble.
Mimi ndo nalipia hiyo kitu millions.
Na gamble. Juu hujui kama ni kipindi
Mi bedhara naonanga bride price inafaa kuwa ni kitu
inaweza rudishwa. Ama
tunafaa tuende kwa soko kwa yani I mean kwa court kwa tu agree. Tupatane kwanza na mababu zetu tuwakaishe chini tuambie sasa nyinyi time zenyu zilikuwa fiti. Saizi tumechange.
ehe, saa hizi mambo imechange.
Huyu mtoto wako amegongwa huku nje bwana, ametandikwa, amepigwa pigwa mara mingi.
Inafaa hivi wazazi wanaandika list ya wanaandika pros, kila mtu anaandika pros and cons.
Uso usi
Huyu tunamlipisha hivi juu tumesomesha na mimi nasema tuna deduct.
juu ya hii hii na hii na hii. Na mimi nakuja na list yangu. Eh, juu ya nini? Juu ya nini ni virgin X.
Na mimi nataka kudeduct juu
Body count mimi unasema ni virgin, mimi nataka bedhi wanafaa kuandika hivyo. Ni virgin 100K.
hiyo ni fun, yeah.
Unasikia? Wanafaa kuandika hivyo ni virgin, tumetoa juu ya virgin 100K.
Minus.
Haya, anaweza pika 100K. Anaweza fua, ehe.
Minus.
Anaweza fanya hivi, ehe.
Minus.
Sasa mimi nakuja hapa saa hizi, tumesema demu yako anafanya nini? Anajua kupika. Wewe hujaonja chakula yake. Kata. Umesema ni virgin?
Kata.
Kata.
Damn. Wa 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 wa.
Bwana.
Ah, tungekuwa na afford bride price.
Ai, una demu anatoa hapa 200. Kuna demu unatoa dhao hivi unaenda na demu kwako.
Nasema hiyo hata pochi unalipa tu.
Bedha mimi naona bride price inafaa kuwa hivyo.
Wow.
Like siku ya parents wetu ilikuwa kitu nikaa tu hivyo Muslims. Like uko sure dem hajakuwa na msee mwingine, uko sure dem anaweza pika, anaweza do the house chores.
By the way, pia kitambo walikuwa more sure. Udem Udem ame
Walikuwa more sure. Na ndio maana akina babu zetu ni ngumu sana kulikuwa na divorce.
by the way.
Juu anajua ai huyu dem anajua huyu dem anajua kwao, anajua everything. Wewe sasa umepatana na dem, umepatana naye kuiva.
Kai kai kai. Aki maisha by the way kwani siku hizi inakuwa complicated.
Zinafaa by the way mimi naona bride price inafaa kuchange.
Damn. Lakini pia bride price si custom, si culture tu ya utene, ya kitambo.
Ni kitambo, imeshakuwa hivyo. Na mbona unasikia hadi kuna taboos.
Na bride price ni kuuza. Bride price
Eh, bride price ni kuuza. Si ndio maana kitambo ulikuwa unasikianga wasichana hata wasomeshwi.
why? Mbona si hatuuzwi? Lakini sawa, ina make sense tu in an African way, ina make sense juu men inakufunza tu as a man, kama if you're not, kama uko ready ku own up to a bride price, hauko ready ku own up to have a family.
Yeah. Exactly. Hata mwanaume hufai kupata kitu free.
That's a good point.
Hufai kupata kitu free, unafaa.
Lakini kuna tudhe pale hivyo tuna ni saa yao ya kujirudishia shukrani. Na pia wanasemanga hivi, please ensure huko hamjakosana kwa bride price. Like hizo hiyo hata kama kwangi traditionalist sana, like ile tu msikizane tu.
Make sure umeagree. Hata kama utalipa yote.
Msikizane. Watu mnasikia mnarudingi. Hiyo kitu hiyo ni kismart na ukopanga.
Hizo
Although hata kama mtu atasema ni mentality, ewe hiyo no, hiyo ni kitu siwezi taka kuwa associated nayo.
yeah, so watu wa dress vizuri.
Wow, kuna watu
Aya, point number 10, kae karibu ni sawa.
ndio nangoja hiyo moja.
Ukiona dem anaanza kucompare. Kwanza ana kucompare na ex wake ama ana kucompare na any male friend ama anything, ana kucompare. Hata nani alikuwa ananifanyia hivi. Wewe hata huwezi kaa kama nani na nani yako na ukiona dem ana kucompare, wewe disrespect.
Sasa hiyo ni disrespect. One thing factual nayo ni ladies always compare us to other men. Sisi tuna
Hiyo ni day to day life.
Dem anakuwa ameitikia ule mwanaume anakuwa ameweza kwa hiyo nini.
Hypergamy, inaitangwa hypergamy.
Eh, kwa hiyo list yake huyu wewe.
They look at the hypergamy.
Eh,
Unasikianga dem sisi tunafaa kupeana hii story.
niseme tu.
Acha niseme.
Mhm.
Sasa ai, kuna dem fulani
Okay.
hii atajua lakini acha tu niseme kwa atanipeleka aje.
Hata mi bora tu utaje majina.
So kuna dem fulani ukitaka kujua dem anaendanga na hypergamy, anatafuta kitu mtu ako more value kuliko.
Okay. Mm.
Kwa dem fulani alikuwa na best yangu.
Okay.
So best yangu tu ako tu normal tu yani. Yeye tu ni comrade yani ako kampo ni normal.
Eh.
So dem ako na yeye.
Eh.
So dem ile time yeah swalini ni aje huyu ndo mama.
Ehe, ehe.
Akakuwa introduce kwa alafu nikaa tu saa mimi na yeye yani mashughuli mingi tutapigana na yeye, mama maybe saa ako hapo kando sana anakucheki.
Kwa hiyo manzi yake. Eh. Eh. Ana tunajuana.
So best yake akakuwa simkuje kwangu hivi aka invite. So dem kufika hivi akaona wa huyu jamaa ako na wifi na TV. Akaona huyu jamaa ako na wifi na TV.
Okay. Very important factors.
Kidogo kidogo tu hata ikumaliza hata one month vitu zikachange. Akaanza tu kudharau jamaa for no reason.
Johanna. Johanna hizo.
Hana TV na wifi.
Damn.
For no reason.
We,
Dem akashift hata sasa ikakuwa ni dating. Sasa wewe na huyu dem yangu mna date.
God.
Sasa juu sana mimi sina noma, sina jua nini umeniachia. Ai ni wifi. Because hakuna kitu inanipanga satisfaction kwa roho.
Eh.
Kama kujua dem yangu ameacha for msee ako high value kuniliko.
Eh, inafanya umtii sana man.
Nasikianga nafaa ku work hard. I need to work on myself.
Eh, eh.
No sasa to work wewe uko chini, mtu ako chini yangu ana feel ai we.
Eh.
Kuna unataka kumaanisha nini? Una get?
Eh, kweli.
So huyu dem anaanza kudate na huyo. No sasa huyu ni Morio, hana noma. Je, fanyeni kile mnadai. Hata huyu dem sasa ati nilikuwa nampenda sana.
Oh, hata huyu sawa.
Hakuwa yuko amedate for 4 months hapo.
Hako invested. Oh.
Si ati kitu hapo ameinvest sana.
Kasema hiyo ndio unataka endea.
So hiyo ndio unataka enda. So unasikia hapo kuna sako ya watu wangapi? Kulikuwa na sako ya watu watatu.
Eh.
So tumekusoma tuinvite kwako. Tumebonga. Kuna beshte yetu mwingine hapa.
Mhm.
So beshte yetu mwingine ako na gari. Lakini hakuangi sana. Sasa ni kama tuseme nani? Sasa sema mimi wewe, sasa sema kaa Skela hakuangi sana.
Eh.
So unaona?
Eh, eh.
So like mimi ndo kuintroduce kwa dem yangu, Skela kanakujanga tu once once.
Anakuja once once.
Skela kako busy.
Eh.
So kwa time fulani tumelink up hivi sasa ile kunini. So uko na dem yako hapo mwenye ni ex wangu.
Akaona sasa.
Akaona best yako amekaa na gari.
Aha. Ching! On to the next. Damn.
Huyu dem aliswitch tu hivyo tu watu watatu.
And you know, kuna mtu I think ni my sis nilikuwa
Lakini sasa the funny thing ni ati so after amedate sasa huyo best yake alijua tu history ya huyu dem.
Sasa huwa gari eh.
Akamwacha tu akamkula.
Ah, uzuri pia wanaume pia wanajua.
Ah, wewe ndo kusonga.
Usi au on to the next.
Wewe tu piga pasi tu songa.
Now this is another thing pia nilikuwa discuss na sister yangu. Watu wanaingia kwa relationship wakidhani wako in love na hawako in love.
Ah, wako in love kabisa.
Damn! Wanapenda zile vitu huyu mtu ako nazo.
Uko nazo.
Damn!
Hata in fact hakunaka cha hivyo ndo iko kwa dem.
Hivyo ndivyo iko. Eh, hivyo ndivyo iko kwa dem.
Unajua wewe mwanaume ndo the only person wewe ukipenda dem unapenda dem venye tu ako.
Eh, unconditionally.
Wewe tu wewe songa uko na matako. Uko sawa, wewe kama utaki kujua tu dem ako na nini, amesoma, ako na kwao kuko aje, hutaki kujua hiyo yote.
Eh, eh.
No dem anataka kujua uko na nini, unakam na nini, una provide nini.
Anakupea conditions. Anakupea ehe. But hiyo ni one of hata mi hiyo ni kitu na relate kwa previous relationship. Nilikuwa
Previous relationship, tupe story man. Fungua roho.
the previous and only relationship yenye nimeikuwa. So mi nilikuwa campus, dem hakuwa ameingia campus. Always mi ndio nilikuwa na find time juu niko so much kwa madaro na find time tunaenda tunapata huyu ako free. Wewe upatangi time yangu so nakuja. Nakuja hadi tuna na have a good time. Because relationship ilikuwa sawa. Tukasurvive hadi COVID time. Hakuna kutingizwa juu ni strong.
Strong. Wewe ndo unashikilia.
Dem akaingia kampo.
Kapata wanaume wako high kukuliko.
All of a sudden nikaanza notice comparison. Unajua kwanza especially nilianza kuona peer pressure ni it's on a Friday. Mi sikuwa nime move out bado.
Oh, ni Friday atakwenda kwa chali yake.
Eh, anataka kwenda eh.
Wewe una place.
Mi sina so kitu pia ilikuwa inanibo, nilikuwa nimechoka kuombaomba tukeja. Inakuwa ni process boring sana by the way.
Boring sana.
Juu sasa una schedule mechi hadi.
Unakuja kwangu unanyoshea nyumba.
Man, man, man. Future uko free lini?
Unanipanguzia, unanyoshea
Sa
nika una book session ya.
nategemea future akuwe na form weekend ndio saa hatakuwa kwa nyumba.
Mm.
Na ujue pia by asubuhi tunafaa kujitoa.
Ujitoe na nitengenezea nyumba, unyoshee bedsheet.
Future ndio atakuwa amerudi. Man, so nilikuwa tired. Hadi na hizo form naanza like niko like maybe tunaweza onana lakini sina pahali naweza enda sleep over.
Sina
Hey bro. I think kulipatikana msee alikuwa na juu by the way, all of a sudden hiyo ndio ilianza kushake your relationship.
msako na nyumba.
Nikaanza kufeel unajua hata nani walikuwa wameni-invite.
Kuna acha nipeane story.
Unajua hata nani walikuwa wameni-invite, so mimi niko like
Kuna kitu mademu hufanya na I guess inakuanga tu kutest your testosterone ama kutest your masculinity, kutest your patience.
na patience yako.
Kwa time fulani hata mimi nilikuwa hiyo time sikuwa nimemove out hata nilikuwa nakaa na uncle wangu. So dem yangu sijui nini ilikuwa ina happen. Hakuwa anaenda, alichelewa kufika kwake na angeenda solo. So akanitext, sina place ya kuenda. Like amechelewa kitu sasa hapo tuongea ni past midnight.
Hizo magidhaa.
Sijui ametoka wapi hata. Sina place ya kuenda, nikamwambia sasa unajua sasa hiyo unaniambia mimi nihusu. Juu mimi nakaa kwa uncle wangu ndio hizi kama hapo una get.
Eh, siwezi kusaidia.
Na tuko na yeye hapo kwa nyumba.
Eh.
So dem akasema ah, sijui enda kwa best yangu, nikamwambia, nikamuuliza best ni nani? Sijui aitwa, aliniambia jina ya mwanaume, sikumbuki hiyo jina juu ni kitambo.
Eh, eh.
Nikamwambia oh, uko na best sasa nikamwambia sasa niko surprise kwanza, oh, unakuwa na best male na sijaijua.
Oh, kana
Ati eh, nakuanga na yeye na sasa naona kama tena kwake.
Ehe, eh.
Sasa umesema uko na uncle. So unasikia anakuweka kwa position ya hauna otherwise.
Eh.
Like una get.
Eh, eh, eh.
Sasa uko kwa uncle na sasa nikamshow tu fiti.
Siwezi nisaidia.
Ah, wewe tu ishia.
Eh, juu sasa utadu.
Na alafu hii simu tu block. So nipigia tu tena.
Sawa, lakini yenyewe atalala wapi saa 6?
Wewe ulikuwa wapi?
Yenyewe hadi huko umejipanga.
Ulikuwa wapi? Na unipigie simu alafu anza kunitext hapa tuko na male bestie.
Jam, tulikuwa jam ikabamba.
Sasa wewe kwanza uko na male bestie, hiyo ni red flag.
Tulikuwa occasion
Wewe fanyaje? Alafu anataka kutest nikaa ndaku nini?
lakini tulikuwa occasion imekaa, tulikuwa nadhani itaisha 6 saa imeisha 10.
Imekaa. Sijakataa, sijakataa, enda kwa male bestie alafu hiyo namba yangu tu vuta ublock.
Eh.
Mimi usinicall tena. First thing first, uko na male bestie.
Tuna imagine.
Yes, sijai kubali kwangu.
Eh, eh.
So hapo una text usiku, alafu unaniweka ile position ya wewe uko kwa uncle, sasa tutafanya nini? Like wewe sasa hiyo ndo
Lakini kai Kenya unasema enyewe wanaume pia wanakuwa ina very
like anakuweka kwa position ya anataka kutest kile utafanya. Anataka kutest venye utampigia magoti. So unaona hiyo ufala? Hiyo ufala tusifanye man.
juu wenyewe kuna movie nimekuwa nikiwatch. Shofa, ati huyo dem ameandikiwa shofa.
Mm.
Huyo ndio anaendanga na yeye kila huyu bwana anaenda kila anaacha bibi anamwacha na shofa, huyo ndio anampeleka kila mahali. Huyo shofa alikuwa anagonga hiyo mali. Kwa hiyo movie anaenjoy. Now the funny thing, hao hadi wako in love. Shofa na huyu dem wako in love.
Yeah.
Hadi wako invested. Lakini shofa kuna gidhaa alimwambia, sasa juu tumependana yote, si tuende tuanze maisha tu, achana na huyu mse wako. Dem akamwambia live, manzi huna do. Na siwezi imagine. Now this na sijui mbona ulikuweka hii point. Hata hiyo ndio the main point. Dem akamwambia siwezi imagine ile maisha mzazi wangu alikuwa anaishi, pia mimi nitaishi. This goes to that point, 11th point. The history.
Mhm.
Ama tulisema history ya dem ni very important.
Mr. Dem. Oh, sasa sema background ama history. Oh, background.
Background, by the background. Juu walai.
Sema background. Ina, fuck.
Kai, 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 kai.
Kwani kuna jamaa ngapi wanakula mademu huku juu ya chipo?
Juu.
Hiyo campus.
Damn. Juu, let me tell you. Kama msee babake, watu niliona pia niliona watu wanaingia relationship either kama wanataka relationship enye waliona wazazi wao wakiwa nayo ama wanataka something opposite kenye wazazi wao walikuwa nao. So ukisikia dem anaongea positive about wazazi wake, ana admire hiyo, sawa.
Hiyo ni yeah.
As a man, go and look what his father anafanya ama was doing.
Uko sawa. Eh, anafanya. Ama status tu wako.
Eh, kistatus tu wako. Kai! Juu walai, juu hata mi bedhe dem akiweza nipenda na ni feel Tu kwao wako in a place posh.
Ile
Hiyo kitu ina mimi nafi.
Ukaiona dem kwao ni broke, atakusumbua.
Na je kama pia ako na do?
Juu nilikuwa nimecheki kaa kuna do ni sawa. Sasa nikushow kaa dem ako na do na dem amekupenda ni sawa.
Hawajua hajakupenda juu ya do.
Juu already huyu dem anaona something in you.
Si do anataka. Okay, hiyo ina make sense.
Unaona?
Lakini saa mimi naogopanga juu siwezi afford lifestyle yenye amelelewa nayo.
Kuna madem, kuna madem ako na ability fulani ya kujua swali utaenda mbali. Na kuna ability ya kujua we hakuna kwenye unaenda.
Eh, true.
Na kuna ability ya kujua kitu in few months. Wakiona tu ile kazi unaekelea.
Eh,
Now here's the thing. Dem anaweza kwambia, ah, wewe Swalini unipeangi time, oh kila time ni job, oh kila time ni nini.
vitu kama hizo eh.
Ile time hata juzi nilikuwa napeana story. Ile time utaacha hiyo job yako umpe time, anakuacha.
Eh, naanza ku lose focus.
Juu ya nini? Anaona we sasa wewe ufuate goals zako.
Hauko serious.
Wewe bwana utaishi maskini na wewe.
Siku hizi hauko serious hata.
Oh, yuko serious.
Lakini mimi naogopanga team background yao iko very, mi sijui background yao ikiwa na do mi naogopanga.
Kuna msee mwingine ni kai kuna dona na kudai iko fiti. Huyu dem hawezi kusumbua na vitu unnecessary.
Na je kama oh, kama uko na do na anakudai sawa. Lakini kama ako na do na wewe unamdai.
Kama ako na do na wewe una, we na wewe unamdai, wacha.
Ume research bro, damn, maybe.
Wacha. Juu kama wewe unamdai, obviously wacha kuna ile design swali fulani, swali.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama mimi ndo nakuja kwa kampuni yako kuomba kazi, nakuja na conditions zangu.
Eh. Eh. Juu wewe ndio uko despa.
Wewe si ndio umekuja kwangu, wewe si ndio uko desperate.
Eh.
Eh?
Damn.
No, kama kampuni ndio imekuja kwangu,
Hey, nawaka na conditions zangu bro.
unaweka na conditions zangu. So kama dem kwao ni tajiri na amekuja kwangu nilikuwa broke, atafanya vile atadai.
Atawaka na conditions zake. Damn.
No, kama unaenda kuona kwangu na pesa, ah, ndugu yangu, utaumia.
Mimi nimesikia mwanaume amedate both sides akasema tu between broke ladies na mademu wako na do, akasema haezi rudi tena kudate dem hana do juu hata all
Mm? Mm. Eh, juu every time anataka
money itakuwa very key, lakini money, let me tell you, money and sex are very key factors in relationship.
itakuwa every facts.
Women need to be given money, men need to be given sex.
Facts.
Kama hiyo transaction
Hiyo transaction haifanyi kazi.
inatingiza.
No.
Damn.
No, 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 no. Ndio maana mwanaume unasikianga hakunanga ati until marriage. Wewe unagongewa.
Bon, hiyo ni
Bwana tuzi wewe unaweza kuwa kwa relationship ati until marriage.
siwezi. Hiyo naona siwezi.
Na una invest.
Hata siwezi. Ndio nikuweke pete like mi lazima niishi na wewe. Lazima tudate tukiwa tuko kando na kando.
Unapata kumbe dem ni mchawi.
Man, wengine like
Lazima ukuwe umekula ndio ujue una ni wapi una settle.
lazima pia tuishi pamoja, lazima tuachane, lazima tukuwe na long distance.
Eh, mwachane. Kuachana nayo umeenda far man. Sababu ni toxic sasa, mnaachana mkirudiana.
Eh, lazima
Hebu sema long distance una test venye nini yake hapo.
eh, si lazima tujue how do we deal with tough situations.
Kuachana nayo utakuwa umeenda sana. Hata kama ni how to deal with tough situations, unafaa ku deal how to deal with tough situations tukua pamoja.
Ah, inakuachana unajua watu.
Bwana, acha nikwambie, ukai kucha hii ni point number 12 huko tukiendelea.
Eh.
Ukaisikia dem yako amekwambia I need a break. Move on.
Aki kuna series nimekuwa nikiona na hiyo couple walisema ati we need space for each other.
Ukidi hakuna cha space. Ukisikia kwanza dem na ameinitiate hiyo something. Amekwambia babe me I need a break. Move on.
Now this is the thing.
Hiyo break ako nayo ni ya kutest hii nigga aone kama amekupita. Unaona hiyo?
Na pia kwa hiyo space atapata ule besti wake saa ndio time ya best.
Sasa si ndo nakushow. Hii unaona hii break ako umempatia hii break.
Na hadi wewe.
Sasa hii break mimi nimempatia. Eh?
Mm. Ni si tuende tuanjane huko nje
Unaona hii space sasa is bas.
alafu turudi.
Hapo first thing first, dem before akuache anakonga shajua penye anaenda.
Ashakuacha mentally.
Anakonga before ajue ni wewe, anajua ameenda nitaenda kwa huyu.
Mm. Option ziko.
So akikwambia anataka break, anataka kujua huyu na yeye form yake ni gani.
Hebu nione. Kwa hivyo akirudi ni like ah, ule hata heri wewe.
Ah, ule pia, ah, wewe tuendelee. Ukiona amerudi, ako ah, ule sasa, nyeri tusonge tu na yeye, unaona?
Hey, hey. No maana mimi na believe in therapy. Mimi na believe in therapy.
Ah, kuna haja therapy.
Twende therapist. Juu and eventually your couple after they have space wakona work.
Therapy ni nini? Therapy ni pesa unaona tu kuongea mtu akusikize.
Sasa tutaenda tuongelesha nani pastor.
Wewe kwani wewe una ina sako?
Wazazi.
Mabeshte wako?
Sasa si ndio tumesema
Wabaia pombe, wabaia pombe.
kila mtu afunguke.
Wabaia pombe bwana, acha sasa anza kulia hapo ukiongea. Ukiona anacheche sana asubuhi ambie bwana nilikuwa mlevi bwana.
Hiyo story lakini
Sasa imeisha. Wacha nikwambie kuna wewe kuna friends, know your friends. Kuna ina sako.
watu pia hawezi sema vitu zako.
Kwa tunaka hata watu wawili watatu. Kwani lazima uko na watu 15?
But now this the that's a good point because sifunguki unipatie advice. Please usini advice.
Usini advice cheki bro.
Mi nafunguka tu nitoke.
We tu kuwa good listener, we tu nisikize tafadhali.
Eh, ni hivyo. By the way ni ukweli. Na usitoe.
Usitoe, we tu nimekwambia, we tu uje nikuje tu nilie uniambie, "Hey bro.
Eh, ni hivyo.
Wa sasa utadu."
Ongeza shots.
Abu kunywa kitu man.
Ongeza shots.
Ongeza shots. Nikitoka hapo nasikia ah.
Eh, ime reduce.
Juu hiyo ni kitu kingine inaumiza wanaume sana.
Eh, wagonjwa.
Mwanaume kuongea.
Hao wako ready kukufa nayo.
Ai, mwanaume ongei, wanaume eh.
Wa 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 wa. Hizo ni heavy points, man.
Ni ngori.
Like lakini Gen Z, like mambo inaenda ikiwa like ina evolve na feel like saizi ni more complicated kuoa.
Mambo inaenda kievolve. Facts.
Hizi vitu hazikuwa 2000 hizi vitu.
Vitu mambo inaenda kuwa inakuwa ngumu hiyo design ya kusettle juu ya the urban nini.
Yeah. Eh, technology tunakaa na maisha.
Technology imepanda nini.
Jua like
Thinking, unajua hata thinking yako na mama yako ni different.
eh eh
Different sana. Juu hata kwa time mimi nilikuwa nasumbuliwa na bosi. Ah, nikaambia tu acha nipigie mamangu. Mamangu naye nikaa ndo therapist wangu. Yeye kazi yake ni kunisikia ananiambia, "Wa sasa utadu." So kwa time mimi nilikuwa nasumbuliwa na bosi.
eh eh
Nikamwambia, ah, mimi najaribu mamangu thinking yake ni tofauti. Ati sasa huyo bosi, so peleke tu pole pole. Sasa najaribu kuambia wa
bas.
thinking yao ni different sana na sisi. Sisi ma youth.
Eh, si hatuko ready kuteseka.
Si ati tuko ready kuteseka. Siko ready kufinyiliwa.
Eh, eh, ati ndio nikufurahishe nipate hiyo pesa.
Eh, na ndio maana hata wazazi wetu unapata walikuwa wanakaa sana pamoja.
Area nini?
Juu ana cope up na vitu za mzee.
Na unajua that's one of the reasons kuna so many divorce cases kwa sababu couple ikiona by this hii ni toxic,
Juu mika we bwana, we kama ni unifurahishi cheki, acha mimi nisonge.
tuende.
We songa huko, mimi nisonge huko.
Eh, millennials walikuwa wanajua ni till death.
Juu sasa wazazi walikuwa like we can until death do us apart.
Mwanamke hata akifika mahali anaenda kwao ni maybe amechapwa or something, imekuwa sasa si toxic, ni kifo, ni life and death like.
Imekuwa sasa ni mbaya sasa zaidi zaidi. Hii life and death.
So anaenda kuna tulia.
Hata akifika kwa bado unasikia wewe tulia hapo rudi.
Eh, hivyo ndio tradition. Kaka utakujiwa, atakuja apologize, anunuliane mapombe na nini, rudi.
Eh, we rudi.
Mambo imepoa.
But sasa hizi man we mki nikula kofi.
Eh, madem najua pia wamesoma saizi sio kama kitambo.
Baadaye wamesoma. Na pia na feel nilikuwa nimesema tu once, tena nirudie tu tena. Toxic relationship achana nayo.
Eh, hata mimi damn. To, guy, like hiyo ndio like hey,
Toxic relationship achana nayo.
either na either, hata si kwa ndoa tu, like mi na mtu tu, bosi, nani,
Eh, hata friend, toxic relationship achana tu nayo.
hata masomo ikiwa toxic.
Ah, wewe unaleta ujinga sasa. Wewe unaleta ujinga sasa.
Ukiwa 18 and above.
Unaleta ujinga sasa. Hakuna chama, but every toxic relationship achana tu nayo. Juu itakusumbua mentally.
Kuna tofauti pia ya so kama mwanaume na feel pia career zetu zinaweza kuwa zinakuanga toxic, lakini as long as you have the dream na vision in your mind, no matter how much inakufinya, haukufi roho nayo.
Sasa hiyo si toxic.
Hiyo si toxic.
Hiyo tuseme tu ni hard. Wanaume before achieve ni hard.
Sana sasa unaona hiyo sasa unaidefine unasema ni hard.
Hiyo toxic ni
Na saa ndoa si ndoa na ndoa
ndoa si hard, ni kitu inakuumiza.
ni mtu iko na another part.
Unasikia?
Eh.
Kitu kana chase goals. Like ni kitu niko very sure siku moja itajipa.
Ita happen kweli.
Una get? Bwana, hapa mimi sijui kama utaacha kunipiga makofi wewe siku moja. Maybe hata siku moja sasa itachange makofi ingie kisu.
Kai, that's another thing. Mtu hata ichange. Eh, hiyo nayo ni ukweli. Men like
No, not unless you address the issue, haita huyu msee hata change. Mimi swali ni kama kila time unakujanga tukiongea na unanipiga piga.
eh
Unajua kuna watu wase ah! Kama sita ikwambia check wewe.
wewe mbwa.
Acha kushinda ukinipiga piga.
Acha usi. Eh.
Hautai change, au utaishi tu hivyo.
Kai, unajua pia kuna watu wanakaa kwa relationship ati one day ata change. Kai, kai kama huyo madam mwenye anasema ati anadhani lakini so huyo madam mwenye anadhani bwanake atapiga sherehe amalize, atawahi maliza?
Hakuna. Not unless you address the issue. Not unless bwanake hata imaliza sherehe. Si nimekwambia huyu madam ndo anaona vitu na different way. Bwanake angepiga sherehe ya 20.
Ame accept. Eh, so madam ame accept.
Accept to this is my man for the rest of my.
Accept tu we bana, this is my si fanya aje kitu fiti, afai ku accept, anafaa tu ku kama tena kuna ndomo upiga ulevi sana, inakuwa hii ni abuse sasa man.
Unaona sasa hii si
Hii yako si sherehe.
kweli. Hii si kujiba.
Hata kama si hata kama ukufanya juu kwa young, hata uko young ungefanya hivi bado. Unaona?
Kweli.
Unapata wewe unalewa sana bwana. Ni Monday kabla uende kazi umelewa.
Eh,
Hii si sherehe, hii ni ujinga uko nayo. So kitu anafaa kufanya ni ati address the issue design ya kupunguza.
eh,
That is kama ni in excess.
eh, kama ni yake.
Lakini kama ni hii ya kwenda weekend, ati hii weekend tu anaenda anapiga sherehe yake safi anarudi kwa nyumba.
Ende ende.
Ah, hiyo tu akubali. Hiyo tu akubali juu sasa
Lakini oh, lakini na feelingi pia mwanaume kama pia anapenda demu wake ataenda na yeye sherehe.
hatuna otherwise ndugu yangu.
Na feelingi pia wanaume wenye waendangi masherehe na mademu wao.
Sasa hiyo ndio mnaharibu.
Hakuna mwanaume wenye waendangi sherehe na mademu wao.
Hiyo ndio mnaharibu. Mimi na kuna kwangu hakuna, hakuna.
Either wako wanaibika
Dem anafaa tu, na si kwa ubaya, dem anafaa tu kukaa kwa nyumba.
ama huyo demu wake tu anafeel tu amembo. Guy, mi si agree shit.
Dem anafaa kuwa kwa nyumba. Dem hafai kuwa exposed.
Hau believe na kuempower mwanaume?
Ngoja. Ati?
Ubelieve na kuempower mwanamke dem yako ama wife wako?
Kuna difference ya kuempower mtu.
Eh.
Kuempower mtu sasa ni kana support career yako.
Eh.
Hiyo naweza.
Unaweza msomesha?
Eh, naweza.
Oh.
Lakini kwa exposure hiyo sitakupea. Tutuone na sherehe. Ati hiyo mimi naona tu dem anafaa tu kukaa kwa nyumba.
Ai, mimi naona
Dem hafai kuwa na exposure sana.
mimi najua kama dem wako
Unajua value ya dem inakuanga high sana time ana exposure. Na ndio maana kila mwanaume huku nje anakuwa tu ni anataka tu vaa juu.
ana prefer dem ya dem iko exposed.
Hayuko exposed.
Acha kuni change mind.
Dem anafaa tu kukaa kwa nyumba.
Sasa ina feel kama hiyo si fair.
Si fair. Nasema in this urban. So unaona hizo ndio vitu zina change. In this urban si fair.
Shida ni wao.
Lakini kwa ukweli, facts be told, akina shosho yako hawako wanaendanga ati masherehe, hawako wanatoka toka nje.
Shida ni wao tukiwa expose. Eh.
Ni kukaa tu kwa nyumba.
Eh, kukaa ndio anaenda, kukaa ndio anaenda jibamba.
Yeye anafanya fanya shughuli, apika pika sapo, anaosha vyombo, nini, nyumba, soko, anarudi.
Anaenda soko nini? Kukaa saa anaweza enda na
So sasa sema kina kuketu ndio walikuwa wajinga.
hapana, some of half of what they lived ilikuwa reasonable.
Ni sema tu times tu zimechange, lakini dem hata kama times zimechange, dem tu afaa tu a reduce.
Unajua pia dem hata ukimuexpose aende a misbehave, aende aanze kucompare.
Hiyo exposure ndio mbaya. Eh, sasa unaona. Alafu mademu anakuwa easily switch. Ni mtu loyalty yake inaweza change tu. Sika ajua
Aanze kukuambia wale walipelekwa Dubai.
unajua kama ambapo hivyo kwanza
Kai.
na bado umefika ni Mombasa. Acha tu.
By the way, ukisikia tu dem yako anakuambia hivyo, unamwambia tu enda.
Ati unaambia niko na msee, niko mimi dem yangu. Akinimia akinisikia kana ananipea pressure naambia kuna watu huku nje wanaweza fanya hivyo. Unataka kwenda?
Endea.
You man, sasa hii na pia by the not the difference.
Okay.
Not the difference. Kuna design dem anakupea pressure na kuna design anakutuma, anataka kujituma.
Oh, kweli anakuambia man, kumbuka tu tunafaa tuende ile dinner
Kunafaa kwenda sasa usikia man akina nani, akina Stacy walienda jana date.
to work hard tunafaa.
So wewe sasa kufeel ka ni pressure anakupea.
Oh.
Wewe tu jua kuna watu wanafanyango hivyo na pia anaweza taka kufanyia hivyo.
But it's different dem yako akwambia hata mimi najua siku moja utanipeleka.
Yeah. So kuna difference ya pressure na kuna difference ya dem kukwambia ndo ujitume. Maybe sasa una do kumpeleka date, lakini wewe tu ujue ile siku utapata do, tunafaa kwenda date.
Mm. Aki walai juu, by the way ni ukweli. Nimeona pia kuna movie nimewatch. Mwanaume alikuwa anakataa kazi fulani, huyo dem akamwambia, ujue tuliagree tunaenda mahali, tunakula vacation, tunaenda pamoja. Bado unataka kunipeleka eh? Haya.
Bas, haya. Wewe sasa.
Hii kazi mbona unakataa hii kazi?
Wewe jua unadu sasa. Wewe tu jua utadu, unaona?
Eh, fanya huyo mwanaume alibidi ameende akasema akaenda hiyo kazi.
Kuna difference ya pressure, unapata dem anakwambia. Unasikia behind every successful man there is a woman.
There is a woman.
Eh, juu hiyo pressure, tena kuna pressure na kuna vitu za dem sasa kwambia swali ni buy gari. Sasa hiyo ni pressure.
Ya nini? So, ya nini?
Yeah, sasa hiyo ni pressure. No, hizi vitu ndogo ndogo anakuambia babe dress nini nini. Ah, hizo tu anakuambia hata kama una do saa hii, maana jitume unafaa kunibuy. Kuna vitu unafaa, hiyo ni ligi yako saa hii.
Eh, eh, kweli. Eh, man, eh, kweli.
Hizo ni vitu za ligi yako, hizo ni vitu unafaa kufanya.
Pizza, vitu ndogo like wasema hizo man.
Hizo ni vitu ndogo ndogo bana. Si kama unipeleke ati 5 star hotel unibuy date, unipeleke date.
Eh. Oh, by the way, saa pia inafaa kuwa na ile class yenye mko by the way, inafaa ku make sense ni kweli.
Eh. Juu tena akikuwa comfortable venye huko, hautaiomoka. Haina pressure. Mwanaume kama mimi na Yesu ali Deep down kuna ile tu point unasikianga na ficha amefanya hivi, hata mimi nalala.
Eh, by the way.
Unasikia kuna ile tu competition tu.
Eh, kweli kweli.
Na Serena amefanya hivi, by the way huyu msee anajituma, acha hata mimi nijitu.
Eh, mm,
Kuna hiyo competition. So dem yako ako hapa ku pressurize we, pia wewe unafaa ku wekelea kazi ndugu yangu.
wekelea kazi.
Wekelea kazi ndugu yangu. Unafaa kunipeleka Dubai siku moja.
Lakini wanaume, like
Kuna defense ya pressure na
no, this is the other thing. Mi na believe ni kama wanaume, kama una pesa, please don't dare.
fanya kudate.
Eh.
Date man.
Ai.
Okay, mimi sijui nda okay,
Sa iko hivi, iko hivi.
hiki kitu ni wild sasa.
This juu kuna saa nangu agree na wewe.
Siwezi sema mimi sijui.
Sijui usiende kutafuta, acha akuje.
Acha akuje. Acha akuje. Bana, saizi kama una do, kitu unafaa kutafuta ni chase goals.
Wow. Just goals.
Not women. Not women.
Wewe watajileta.
Not women.
Juu si ati udeserve kupendwa, ni ati udeserve ukienda kuhanyahanya ni wewe utakuwa unajiumiza.
Watajileta. Una waste time yako. Una waste tu time yako actually.
God damn it.
Ni time yako tu una waste.
Ah, manzi, ah.
Ni time yako una waste. Mwanaume, by the way mimi naonanga unafaa kudate time uko. Wacha ajilete. Juu kama amejileta saizi uko broke. Ah, naye time umeomoka, naye ana deserve.
Mi nimejipata kwa hizo situation. Sasa unapata mwenye anakuja. Ah, yeah.
Kama anataka, kama anakuja na demands zake.
No, hii ni kitu bedhi imekuwa ikinisumbua. Dem ana uko na zile vitu unapenda kwa dem. Huyu dem ako na hizo quality zote. Lakini unajipata tu unasema zi.
Jua nini?
Mi sijui, maybe si mrembo.
Si mrembo. Ah, kuna hiyo ni instincts tu.
Physically. Kitambo nilikuwa kitambo sikuwa naangalia urembo. Vitu zinaenda zikichange na feel we like ai.
Mtoto wangu atakaa aje man?
Like nahitaji just something.
Mtoto wangu atakaa aje?
I don't need a lot. Juu ikiwa a lot saa like sasa naleta more suitors, lakini like hiyo kitu imekuwa ikinisumbua. Napata dem ako sawa in terms of character. Lakini eh.
But unasikia zi. Hiyo ni instincts man. Ukiona instincts zinakwambia zi ni zi, acha tu nazo, so don't force your instincts.
Na sasa the toxic thing ni kuna watu unaona tu character ni mbaya.
Unasikia huyo ndo unakubali.
Unadai.
Eh, hako ni mashetani. Acha niende hata.
Wende uombewe.
Acha niende.
Dunia ni complicated. Hiyo